Habari za wakati huu mtazamaji mpendwa wa BTV, ni tarehe 18 ya Disemba mwaka 2016, tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa wa mwaka huu wa 2016. Kipindi hewani ni matukio ya wiki. Kama ilivyoada, siku ya Jumapili saa 7 kamili mchana tunakuwa na mjumuiko wa habari zile muhimu ambazo zimekuwa zikitokea katika matukio yetu wiki nzima. Mimi naitwa Edmond Ruta kukuendeshea matukio haya, na moja kwa moja tuanze kipindi chetu kwa kuanzia huko jijini Dar es Salaam, ambapo mara hii kikao cha kamati kuu ya CCM kilifanyika huko jijini Dar es Salaam, na hebu tujikumbushe mambo yalivyokuwa. Mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya mabadiliko makubwa katika muundo wa chama hicho kwa kupunguza idadi ya vikao na wajumbe wa ngazi zote. Mabadiliko hayo ambayo amewasihi wajumbe wasiyaogope yamepitishwa katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM yani NEC iliyoketi chini yake jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika hotuba yake, Dr. Magufuli amesema katika chaguzi zijazo hawatafumbia macho wanasiasa ambao watatumia rushwa kupata madaraka.
Katika awamu hii hatutamsamehe mtu yoyote mwenye kutafuta uongozi kwa njia ya rushwa. Wametuumiza sana, lazima tufike mahali tuseme basi. Aidha, napenda kutoa wito kwa wana CCM wenzangu kuhakikisha tunachagua safu bora ya uongozi. Tuwachague viongozi weredi, wachapakazi, waadilifu na wenye kukubalika kwenye jamii. Kamwe tusichague wala rushwa. Aidha, naviagiza vyombo husika kuhakikisha kuwa wajumbe halali tu ndio wanashiriki uchaguzi, pasiwe na mapandikizi. Tukipata taarifa za kuwepo kwa mapandikizi, hatutasita kufuta uchaguzi wote.
Dr. Magufuli amesisitiza uwepo wa azma yake ya kujenga chama imara kuanzia ngazi ya chini.
Tunataka tuwe na chama kilicho imara kwa wanachama wa chini, badala ya chama kinachoboresha mfumo wa uongozi wa juu na hivyo kutumia fedha nyingi kwa viongozi wa juu badala ya fedha hizo kuimarisha palipo na wanachama wengi, yaani mabalozi, mashina, matawi na kadhalika. Hivyo nitafurahi kuwa na wajumbe wachache wa vikao vya juu.
Katika mabadiliko yaliyofanywa na mwenyekiti, wajumbe wa halmashauri kuu wamepunguzwa kutoka 388 hadi 158, lakini pia wajumbe kamati kuu CC kutoka 34 hadi 24. Mwenyekiti wa CCM. Ikiwa hayo ni masuala ya kisiasa, CCM wakijaribu kutengeneza mfumo mzuri katika chama chao. Hapa jijini Mwanza wiki hii pakatokea taarifa, pakatokea tukio ambalo ni la kusikitisha kwa kweli, ambapo mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 2 hivi alifanyiwa kitendo cha kikatili huko Bugarika. Na hebu tupate taarifa hii kutoka kwake Rehema Evans.
Mtazamaji wa Barmedas TV, ikiwa mkoa wa Mwanza unaongoza kwa kuwa na matukio mengi yakiripotiwa ya ukatili kwa watoto lakini pia wanawake, tukio lingine limetokea hapa Bugarika.
Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 2 alitambulika kwa jina la Winifrida Lazaro amekutwa akiwa amefariki ndani ya pango la nyumba inayoendelea na ujenzi mtaa wa Bugarika, kata ya Pamba, mkoani Mwanza, kwa sababu zinazodhaniwa kuwa amelawitiwa. Kwa mujibu wa mama mzazi wa mtoto huyo Bi Dines Robert, amesema mtoto huyo alitoweka siku ya Jumatano majira ya jioni akitokea katika ukumbi wa video alikokuwa na mama yake mzazi, ambapo walimtafuta bila mafanikio na baadaye kupata taarifa za kupatikana kwa mwili wa mtoto huyo majira ya asubuhi kesho yake.
Mtoto tulikuwa naye video, tulikuwa tumekaa naye video, tukala pale maembe, niko naye. Nilikuwa nikamtuma kwenda kutupa makonkwa, akaenda kutupa akarudi, nilikuwa naye video. Mtoto akaondoka akaenda kucheza mida ya saa 11 kipindi anaondoka aenda kucheza jioni, kaenda yani katoka, nikajua ameenda kucheza. Nimekaa video, nimekaa kwa baadaye nikaondoka nikaenda nyumbani, nikachungulia nyumbani nikajua takuwa labda anacheza nyumba za jirani, nishazoea anacheza nyumba za jirani. Nikarudi video nikakaa, kwa baadaye nikarudi nyumbani, nikamkuta mama. Winnie yuko wapi? Nikasema Winnie nilikuwa naye ameondoka, najua yuko huku nyumbani hayupo. Akasema yeye hayupo. Nikaanza kumtafuta kwa majirani, nikamtafuta nikamkosa. Kila nikaenda kuulizia nasema hayupo. Nikaulizia mama fulani jirani, akasema kwamba Winnie amepita na mtoto. Kuna msichana akambeba ubavuni, amemshikilia, amempa michaichai.
Asubuhi nimeamka nikaambiwa na katoto kampangaji kwamba jana alichukuliwa na katoto fulani wakapandisha juu kakiwa kamembeba, amevaa nguo ya njano na weupe kifuani. Nikafuatilia mpaka hayo maeneo, kumbe nilikuwa nimebakiza karibu nifike. Kauliza uliza majirani wa pale, wakasema sisi hatujakaona, tukikaona tutawaambieni. Tukarudi nyumbani. Sasa tukawa tunapekua zile picha ili tufuatilie tena. Baadaye tukasema twende kwa mwenyekiti, tukakuta kwa mwenyekiti wamefunga ofisini, ndio kurudi sasa. Bado nimekaa pale, akaja mjumbe wa Chadema ambao wanahusika ofisini, kanisalimia, akamaliza, akaniuliza za hapa. Nikamwambia za hapa ni nzuri, ila kuna katoto ka binti wangu kalipotea jana mnamo wa saa 12, lakini tulikatafuta kwenye majirani tukakakoswa, mpaka sasa bado sijajua kako wapi. Ndio akaniambia kwamba hebu naomba hizo picha unipe, ili nikampa hizo picha. Kwa baadaye akaniambia twende kaangalie tukio lililopatikana. Mimi nikawa nimeishiwa nguvu, nikamwambia binti wangu mkubwa, wewe nenda tu kaleta taarifa. Baadaye nimekaa, mwanangu mkubwa akaja analia, nasema Winnie amefariki.
Akielezea namna mwili wa mtoto huyo ulivyopatikana, mwenyekiti wa mtaa wa Bugarika Kaskazini Bwana Matiko Nsenga amesema mwili wa mtoto huyo ulikutwa na mmoja ya watoto wa mtaa huo ambaye alitoa taarifa kwa wazazi wake na baadaye taarifa kumfikia mwenyekiti.
Majira ya saa 3 asubuhi kuna mama mmoja alikuja ofisini kwangu anaitwa Josephine Agati, akaja kuripoti kwamba ameona mtoto akiwa kwenye jengo moja la Pagale akiwa amefariki. Tukaondoka naye moja kwa moja kutoka ofisini kwangu hadi eneo la tukio, na tulipofika eneo la tukio kweli tulimkuta mtoto akiwa amelala chali, ameegemea upande wa kushoto kichwa. Mtoto huyo ni wa kike mwenye umri wa miaka 2. Tulipomwangalia hakuwa na jeraha lolote mwilini kwake. Ndipo nikatoa taarifa polisi kwa ajili ya msaada zaidi wa kuja kumuona huyu mtoto. Polisi walifika mapema majira ya saa 4 kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kuja kufanya ukaguzi. Walipofika walimkagua yule mtoto, wakabaini kuona anatoka damu puani na mdomoni, kisha wakamfunga na kuondoka naye kwenda kufanya uchunguzi zaidi wa vyombo wa vipimo.
Kwa kweli inasikitisha sana, mimi kama mzazi, lakini pia kama kiongozi. Mtoto yule ana umri miaka 2 na miezi kadhaa. Tumkuta yule mtoto amelala chali, amevaa kisketi cha rangi nyeusi na kitisheti kama cha rangi ya pink hivi, lakini alikuwa anavuja damu puani. Baada ya kumkagua, kwa sababu niliambatana na watendaji wangu wa mitaa wa kike, baada ya kumkagua yule mtoto, tumebaini kwamba yule mtoto amebakwa, ameingiliwa kimwili njia ya haja kubwa. Kwa hiyo ameharibika vibaya, amelawitiwa. Kwa hiyo Baada ya hapo tukawa tumechukua mwili na kuleta kwenye gari tayari kwa hatua zaidi. Baada ya kuhojiana na yule mama, ameniambia kwamba huwa na utamaduni wa kwenda kwenye kumbi za video. Unajua maeneo yetu au kumbi zetu zinakuwa ni majamvi au makaratasi tu yamezingirwa. Kwa hiyo huwa ana tabia ya kwenda na yule mtoto kwenye kumbi za video. Na huwa ana tabia wakati mwingine mtoto anatoka nje anacheza na wenzie, baadaye anarudi ukumbini, hatimaye baadaye wakimaliza wanaondoka na kwenda nyumbani. Lakini kwa mujibu wa maelezo yake, jana aliondoka na huyo mtoto mida ya saa 12 hivi. Sasa mtoto akatoka nje ya ukumbi, akajua mtoto anacheza kama ilivyo kawaida yake. Kwa hiyo baadaye yule mama ilipofika ule muda picha imekwisha, wakati anatoka anamtafuta yule mtoto hakumuona. Kwa hiyo akaenda akawa amelala mpaka asubuhi. Kwa mujibu wa maelezo yake anasema baadaye ndo akawa amepata taarifa kwamba mtoto amefariki na amekutwa ametupwa kwenye lile pagala. Mimi nataka nitoe wito kwa wananchi. Kwanza ni kosa kisheria, ni kosa kisheria kwenda kwenye kumbi za starehe na mtoto mwenye umri chini ya miaka 18 kama ambavyo sheria yetu ya nchi inavyoeleza. Kwa mimi nataka niwaambie wananchi, ni marufuku na ni kosa kisheria kwenda na mtoto mdogo au mtoto chini ya umri wa miaka 18 kwenda naye kwenye kumbi za starehe. Achana na video, kumbi zote za starehe ni kosa kisheria. Lakini pia natoa wito kwa wananchi, hasa wakina baba na wakina mama wenye tabia hizo, wajitahidi sana kuwa makini na watoto wao, wajitahidi sana kuwalinda watoto wao. Lakini pia wajitahidi wanapokuwa wamekaa maeneo fulani, hakikisha muda wote yuko na mwanae ili kuepukana na adha kama hilo iliyojitokeza dhidi ya huyo mtoto mdogo.
Wito wangu kwa jamii na wananchi ni kwamba wazazi kama wazazi wajaribu kuwa makini na watoto wao, kwa sababu mzazi unapokuwa unakwenda sehemu na mwanao na unarudi alafu unakuta mtoto hayupo na huna taarifa zozote, na hicho sio kitu cha kuchukulia mzaha. Hiyo ni serious issue. Kwa hiyo unatakiwa mzazi, yani wazazi wawe wafuatiliaji wakuu wa watoto wao, kwa sababu hakuna anayeweza kumlinda mtoto zaidi ya mzazi. Waache uzembe ambao hauhitajiki. Huu ndio wito wangu kwa jamii na wazazi kwa ujumla.
Wakazi wa eneo hilo wamekemea vikali kitendo hicho na kutaka hatua kali za kisheria zichukuliwe kwa wote wanaotenda vitendo vya kikatili dhidi ya watoto.
Kwa kweli kwa tukio hili limetusikitisha sana, kwa sababu ni jambo baya, ukizingatia mtoto huyu ni mdogo, hana hatia. Kwa kweli mimi kama mimi, hata mbele za Mungu, watu kama hawa wakibainika wachukuliwe hatua kali, ili kusudi hata kama kwa wengine lisije likajirudia tena, kwa sababu ni jambo baya kwa jamii. Hebu fikiria we baba, kama baba mtu mzima, labda una watoto, hata kama huna watoto una ndugu zako, ndio uone kitendo hiki katendewa ndugu zako, utajifikiriaje? Ili jambo ni baya, linasikitisha sana kwa kweli. Watu kama hawa wachukuliwe hatua kali ili kusudi lisijirudie.
Tukio kama hili linasikitisha na inaumiza sana kwa jamii yote kwa pamoja, kwa sababu sio tukio la kwanza inatokea. Na kwa nini sasa serikali isiingilie kati kwa masuala kama haya? Mtu huyu akibainika achukuliwe sheria kali, hasa ikiwezekana afungwe kifungo cha maisha. Lakini tunaomba pia ulinzi shirikishi uweze kutusaidia kuwatafuta watu kama hao ili waweze kubainika. Naomba basi kwa jamii nzima, naongelea kwa wanawake, wanaume, basi tuwe mstari wa mbele kumtafuta yule mtu. Uwezekano unaweza kumuona mtu mgeni anafika eneo lile anaandalanda, kwa hiyo ni lazima kumhoji. Kweli watu kama kwa kweli inaumiza. Yule mtoto alikuwa hana hatia, mtoto mdogo. Kwa kweli mimi naomba tu jamii kwa pamoja tuwe mstari wa mbele sana, hasa kuangalia hata watoto wetu kwamba sasa hivi mtoto yuko wapi kwa muda mwafaka, lakini hasa yule mtu aliyefanya hivyo, kwa kweli naomba tumsake kwa hali na mali ili tuweze kumpata.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi amethibitisha kupokea taarifa za tukio hilo na amesema wanaendelea na uchunguzi.
Nikiripoti kutoka maeneo ya Bugarika ndani ya pagala hili ambalo mtoto mwenye umri wa miaka 2 amekutwa akiwa amefariki. Rehema Evans, Barmedas TV.
Asante studio kwa break fupi hiyo ya tangazo, lakini kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, hii ni BTV na kipindi hewani ni Matukio ya Wiki. Tuendelee sasa na matukio yetu ambapo mara baada ya uteuzi wa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, Dr. Khatibu Malimi Kazungu, ikawa ni nafasi sasa kwake yeye kula kiapo mbele ya Mheshimiwa Rais Ikulu jijini Dar es Salaam. Hebu tujikumbushe mambo yalivyokuwa, lakini pia nini alizungumza Bwana Malimi. Kuapishwa kwa Dr. Khatibu Malimi Kazungu kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango kunaziba pengo la aliyekuwa katibu mkuu wizara hiyo Doto James, ambaye amekuwa katibu mkuu wizara hiyo. Kiapo chake kimefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Mimi Khatibu Malimi Kazungu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Khatibu Malimi Kazungu naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mara baada ya kiapo hicho, Dr. Malimi akawa na machache ya kuongea kuhusu malengo yake katika nafasi aliyoteuliwa.
Kuna hotuba aliyotoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa anazindua Bunge la 11 tarehe 20 Novemba mwaka 2015. Katika hotuba ile kwa ujumla alionyesha mwelekeo wa serikali yake katika kipindi hiki cha miaka 5. Kwa hiyo nadhani ni kusimamia yale ambayo ameelekeza katika hotuba yake ile, lakini kubwa zaidi ni kumsaidia kuona sasa ni namna gani sasa nchi yetu hii inaelekea katika uchumi wa kati na uchumi wa viwanda kufikia mwaka 2025.
Kabla ya uteuzi huu, Bwana Khatibu Malimi Kazungu alikuwa mkuu wa wilaya Mtwara iliyopo mkoani Mtwara. Naam, na wiki hii paka tokea uzinduzi wa tamasha la vyakula vya asili ambapo litafanyika tamasha hili Desemba 31 mwaka huu. Hebu tujikumbushe nini kilichojiri hapo. Tunakumbushwa kula hapa.
Watanzania wameaswa kuwa na tabia ya kuvienzi vyakula vyenye asili ya Kitanzania ili kuepukana na magonjwa yatokanayo na tabia ya ulaji mbaya wa vyakula kama sukari na presha. Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa EM&U Company Bwana Edward James alipotoa taarifa kwa vyombo vya habari juu ya tamasha la vyakula vya asili lijulikanalo kama Mwanza Food and Drinks Festival litakalofanyika kuanzia tarehe 31 Disemba mwaka huu mpaka tarehe 1 Januari 2017 katika viwanja vya Rock Mall jijini Mwanza.
Kusudi kubwa ni kupromote zile traditional food ambazo kwa hizi hoteli ambazo hoteli nyingi hawatengenezi traditional food, kwa sababu ukienda nchi mbalimbali utakuta kuna Indian food au Chinese food, lakini kwa Tanzania sisi hatuna Tanzania food. Kuna kila makabila kuna chakula chake. Sasa tumeamua kusudia kupromote hizi hoteli watengeneze traditional food kila hoteli. Kwa mfano, kwa baadhi ya hoteli ambazo washashiriki kwenye event yetu ya Dar es Salaam, sasa hivi uko na utaratibu wa kupika zile traditional food. Ukienda labda siku ya Alhamisi unakuta labda ugali wa muhogo, ukienda labda siku ya Jumaa fulani utakuta labda ugali wa nini. Kwamba kusudi kubwa, kwa mfano zamani kwa watu wanakaa mjini, ukila ugali dona wanakuwa labda mwasilika, lakini watu wanapenda labda ugali sembe, lakini kwa vina utubisho kwa afya. Lakini tunapromote kwamba hizo hoteli wapike sasa, wapike zile traditional food ambazo zenye afya.
Kwa upande wake, meneja wa tamasha hilo Bi Margaret Lushakuzi amesema tamasha hilo litahusisha upimaji wa magonjwa mbalimbali kama sukari na magonjwa ya moyo, huduma itakayotolewa na kituo cha AR Healthcare bila gharama yoyote.
Tamasha hili linatoa fursa kwa wakazi wa Mwanza kuweza kupima afya zao bure. Tutakuwa na AAR Healthcare ambao watatoa huduma papo hapo ya kupima moyo pamoja na kisukari. Pia katika tamasha hili Tutakuwa halibagui, watakuwa watu wote wanaweza kuhudhuria katika tamasha, watoto na watu wazima. Na tamasha litaanza litafanyika tarehe 31 mpaka tarehe 1.
Dr. Gertrude Mlai kutoka kituo cha AR Healthcare ameelezea namna kituo chake kitakavyotoa huduma ya upimaji wa magonjwa hayo kwa Watanzania wote watakaohudhuria tamasha hilo.
Miili yetu jinsi ilivyo ni kutokana na jinsi tunavyokula. Kwa hiyo kama wadau wa afya tutakuwa pale kwa ajili ya kukupima na kukupa ushauri juu ya uzito wako, kwa uwiano wako wa presha, pamoja na madhara na vielelezi vya kwamba unaweza ukapata sukari kutokana na uzito wako. Lakini tumeenda mbali zaidi kwamba pia tutatoa upimaji wa afya ya macho na ushauri bure.
Baadhi ya wadhamini wa tamasha hilo wameelezea umuhimu wa kuvienzi vyakula vya asili na kutoa wito kwa waandaaji wa tamasha hilo kuzunguka mikoa mbalimbali nchini.
Ningependa kuishukuru kwa namna ya pekee kampuni ya Me and You Investment ambayo imeandaa tamasha hili, kwa vile kwa namna ya pekee matamasha kama haya ambayo yanatukumbusha asili ya vyakula vyetu, na si vyakula tu, hata vitu vingine ni muhimu zaidi, kwa sababu tumeegemea sana kwenye mambo ya kigeni zaidi kuliko ya kwetu. Kwa namna ya pekee ningependa kama sisi wadhamini kushiriki, na ningeomba wengine washiriki, na mwandaaji si tu mahoteli labda na restaurant, hata hizi catering services na wenyewe wanatoa huduma za chakula labda kwenye maharusi na nini, na wao vile vile wangekuwa nafasi nzuri kwao washiriki.
Sisi kama Sahara Media, kampuni ya mawasiliano, tumeona haja ya kushiriki katika tamasha hili hapa kuweza kuwaelimisha jamii, kwa sababu media ina nguvu kubwa ya kuielimisha jamii. Kwa namna gani? Tamasha hili linakuja kuweza kuleta kipaumbele katika chakula chetu cha hapa Tanzania, kwa sababu watu wengi majumbani ama sehemu yoyote tunapokwenda tunapendelea sana kula vyakula vya kigeni. Matokeo yake ndio tunapata magonjwa ya mlipuko kama presha na vitu vingine. Sasa sisi kama media tunaomba wadau wengi wa mahotelini na sekta zote ambazo zinahusiana na masuala haya ya vyakula mshiriki kwa wingi ili muweze kupata elimu kwa nguvu, kwa sababu sisi ni wadau wakubwa kuweza kurekebisha kile ambacho tunaona jamii imepotoka.
Rema Evans, Barmedas TV.
Asante Rehema Evans kwa taarifa hiyo ambayo inatupa fursa ya kupata mapumziko mafupi tena, alafu tutarejea kuendelea na matukio. Hii ni BTV. Naam, tumerejea tena na sasa hebu tupeleke kipindi chetu huko wilayani Misungwi ambako kuna taarifa za makazi holela lakini na upimaji wa viwanja. Hebu tujikumbushe nini ambacho kilijiri kule.
Wananchi umetajwa kuwa changamoto kubwa katika kutekeleza azma ya serikali ya kupanga miji katika wilaya Misungwi mkoani Mwanza, kwani wananchi wengi wameonekana kusita kutoa ushirikiano kwa waratibu wa mradi wa upimaji wa viwanja, mradi ambao ulianza kutekelezwa mwaka 2015. Hayo yamebainishwa na mratibu wa mradi huo Bwana Elias Chombo alipozungumza na Barmedas TV kuhusiana na mradi huo uliohusisha upimaji wa takribani viwanja 3,500 uliogharimu kiasi cha shilingi milioni 400 mpaka kufikia sasa.
Changamoto tunayokutana nayo ni uelewa mdogo wa wananchi. Kwa hiyo tunajitahidi kutoa elimu kwa kushirikiana na halmashauri. Kwanza, jambo la kwanza, tunashughulika na maeneo ambayo ni mashamba yao wanayoyatumia kwa kilimo. Lakini sasa kwa sababu maeneo haya yote yameshatangazwa kwamba ni maeneo ambayo tayari yameshakuwa ni sehemu ya mji, kwa maana ya kwamba sasa mashamba humu hayahitajiki. Kinachohitajika humu ni viwanja. Kwa hiyo tunajaribu sasa wananchi wale kwamba badala ya kwamba wasubiri swala la fidia, ambalo sasa swala la fidia nalo mpaka uanze kuhangaika kutafuta pesa mahala fulani ukope, ukope tena ulete huku, tunawaambia sasa kwamba wao wenyewe washiriki hili zoezi la kupima kwa hiari, kwa sababu katika upimaji tunaofanya, tunavyozungumza maana ya kushirikiana kwamba sisi kama kampuni tunakwenda kukopa zile pesa benki. Tukishakopa zile pesa benki, mwananchi yule hatumtozi gharama, isipokuwa kwenye vile viwanja vitakavyopatikana mwananchi itabidi atuchangie gharama ya asilimia kama 35 ambayo itakizi gharama zetu za survey, yani za shughuli zote za kuandaa mipango miji pamoja na uchongaji wa mabarabara na uwekaji wa beacon kwenye maeneo yale.
Bwana Chombo amethibitisha kuwa kati ya viwanja hivyo viwanja 424 vya mradi huo vimekwisha kamilika tayari kuingia sokoni na vinapatikana katika maeneo ya Fela, Kijinga Usagara na Nyamwikumilo Mwasonge.
Mradi huu tulianza mwaka 2015. Tumeshapima takriban viwanja 3,000 kama na 500 mpaka sasa. Ambavyo vinaingia sokoni ni viwanja kama 424 ambavyo tumevikamilisha vinaenda sokoni. Viwanja vilivyo tayari viko maeneo ya Nyamwikumilo Mwasonge kwenye mwambao wa Ziwa Victoria, ambako ndiko kuna zile beach plots kwa ajili ya matumizi ya hoteli site, makazi, mashule, taasisi za dini na matumizi ya makazi ya kawaida. Kwa hiyo kwa ujumla unaweza ukasema yako makazi na biashara. Na tunajaribu kuandaa miji mbadala, wengine wanasema satellite city. Kwa maeneo kama ya Mwasonge, Fela, maeneo ya Angeleka pamoja na Kijinga, yote ni maeneo ambayo tayari tumeshayafanyia kazi.
Aidha, Bwana Chombo ameelezea namna mradi huo unavyoweza kuwanufaisha wananchi wa makazi yaliyopitiwa na mradi na kutoa wito kwa wananchi hao kuunga mkono zoezi hilo ili kukuza uchumi wa kila mmoja.
Lengo letu kuu ni kuondoa makazi holela tukishirikiana na halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Tunawaondolea wananchi makazi holela ili waweze kupata viwanja vilivyopimwa na kujenga kwenye viwanja ambavyo vimepimwa. Lakini si hilo tu, wenye mashamba waweze kuinua kipato chao, maana mtu anapopata hati ana uwezo wa kwenda kukopa kwenye taasisi yoyote ile ya pesa, maana atakuwa tayari ana hati. Hati ni kitu ambacho ni dhamana mahali popote pale, ambayo inaweza ikamsaidia mtu kuinua kipato chake. Anaweza akaenda benki akaweka bondi hati yake ile, lakini huku bado akiwa na hati zingine ambazo zinamsaidia. Na kuna watu wengine ndani ya familia, mfano, kwa sababu sisi tunashughulika na wananchi wenye maeneo, tunaingia nao ubia, tunapima kwa pamoja na tunauza kwa pamoja kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Misungwi.
Rehema Evans, Barmedas TV.
Asante Rehema Evans kwa taarifa hiyo. Mtazamaji mpendwa wa BTV, ndiyo ninafikia tamati ya kipindi cha matukio ya wiki hii leo.
Hadi wakati mwingine na mara nyingine, mimi naitwa Edmund Ruta. Endelea kutazama vipindi vizuri vinavyofuata hapa BTV. Asante na kwaheri kwa sasa.